Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Sifuna ameweza kutiwa mbaroni na kufikishwa katika mahakama ya Milimani kwa kukosea Rais William Ruto heshima. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia kwa undani ni kivipi Sifuna amekuwa akikosea Rais William Ruto heshima yake na sababu ni zipi ambazo zimechangia Sifuna kutiwa mbaroni. Kisha baadaye nitakuwa nachanganua nikimaliza. Naomba tu uweze kunifuatilia, maana nitafanya uchanganuzi na hii kanda nitaileta chini ya dakika 10. Ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, ukiwa taifa letu la Kenya nifahamishe tu ni kaunti ipi. Ikiwa uko katika taifa lingine nifahamishe tu, na tunashukuru ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani katika ulimwengu huu. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Lakini ikiwa wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe. Kuna kitufe hapo chini, ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe. Tena kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwa Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Now, sasa tunafahamishwa kwamba Sifuna ametiwa mbaroni na kufikishwa katika mahakama ya Milimani kwa kukosea Rais William Ruto heshima yake. Kulingana na chapisho ambalo limeweza kuandikwa na Citizen Digital, linasema ya kwamba ex-user I must go prosecuted for posting derogatory messages towards President Ruto. Yaani Sifuna huyu anajiita katika mtandao wa X kwamba I must go, ambaye amekuwa akiweka picha na ujumbe mbalimbali ambazo ni za kudhalilisha Rais William Ruto. Gazeti hili linaendelea kusema ya kwamba Titus Wekesa Sifuna has been arraigned before the Milimani Law Courts under a miscellaneous application. The prosecution has requested that the suspect be detained for 7 days to allow the police to conclude ongoing investigations. The court was informed that Sifuna has been using his X account operating under the handle at Fifth Thief and the username I must go to post derogatory remarks directed at the president and his family. According to the prosecution, the posts have attracted negative public reaction and are considered dangerous to national peace and cohesion. The court further heard that the content shared, including messages and images, amounts to hate speech, potentially inciting ethnic division among the public. It was also alleged that Sifuna altered the account's profile to display an image of the head of state, which the authorities claim is misleading and harmful. The content of the X account poses a serious threat to the country's reputation, as the president is a symbol of national unity and should be respected and honored by all. Sasa vile tumesoma chapisho hilo la Citizen Digital, tunafahamishwa kwamba Sifuna ambaye anaitwa Titus aliweza kutiwa mbaroni. Now, I want to put this Into perspective so that we can understand why Titus Sifuna was arrested. Makosa yake alifanya, number one, impersonation. Alikuwa anajifanya kama Rais William Ruto kwa kuweka picha ya rais katika mtandao wake wa X, ukipenda Twitter. Kosa lingine la pili ni kumdhalilisha Rais William Ruto kwa kusambaza ujumbe ambao sio halali. Miongoni mwa ujumbe zile ambazo amekuwa akisambaza, kama hiyo nimeweka kwa screen, alikuwa anaandika kama ujumbe huu aliandika tarehe 17 mwezi huu wa 4 mwaka 2025 saa 2 na dakika 18 asubuhi. Akaandika, sasa boma yangu project itakuwaje yenu? Na unaona hata picha ameweka ya Rais William Ruto. That is impersonation ama kujifanya yeye ni rais. Kosa lingine ni kusambaza ujumbe kama hizo ambazo sio nzuri. Number 3 ni kuweka picha za Rais William Ruto na kumdhalilisha akitumia AI kama hiyo picha unaona hapo hewani. Ni miongoni mwa makosa ambayo Titus Sifuna amewekelewa, na huenda sasa uamuzi utatolewa na mahakama hapo baadaye. Kijana huyu ako na miaka 22 na uchunguzi unaendelea. Baada ya siku 7 kukamilika, tutakuwa tunafahamishwa ni kipi ambacho kinaendelea. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, Rais William Ruto ni kiongozi wa taifa la Kenya, anastahili kuheshimiwa kama rais, na sio vizuri kudhalilishwa vile tumeshuhudia kijana huyu Sifuna Titus amekuwa akifanya, kwa sababu kiongozi yule ambaye yuko mamlakani should be respected na kuonyeshwa heshima ya hali ya juu, kwa sababu Kenya hatuna rais mwingine ila tu ni Rais William Ruto. So kwa vijana turekebishe kidogo, ikiwa huhitaji kiongozi fulani, kuna wakati wa kusema sasa sikuhitaji kwa kupiga kura na sio kumdhalilisha ukitumia maybe picha kama hizi. Ni ukosefu wa heshima. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kufahamisha yale ambayo yamefika katika meza yetu ya habari. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa wewe ni mtazamaji wa kwanza kutazama kanda hii ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya OMOKENYA TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa OMOKENYA TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwa OMOKENYA TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Na usisahau kutupia a like, ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.